Nia moja, taifa moja.
Mchawi Mbeta ndio jina langu.
Tuambie sasa, Mwalimu alikuwa na mchango gani kwenye michezo hasa mpira wa miguu?
Sisi wana Moro Veteran tulichukulia siku hii ya leo kumkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa ni mpenzi wa michezo kwa jumla, japo katika uhai wake timu ya taifa walimuuzi huko anacheza na timu kama moja hivi, kama sikosei, kati ya Ethiopia au Sudan, walikuja na jezi zinazofanana, ikabidi timu mwenyeji avue. Kwa hiyo Tanzania ikabidi ivuliwe jezi. Kwa hiyo alisema mpira ule mwisho wake akaja kuambia kama ndio mwendo wenyewe wa kucheza michezo mnacheza uchi, basi mimi sitoingia tena. Unaona bwana, hilo mwalimu alilitamka na kweli watu walijifunza, ila mwenyewe mchezo wake mkubwa wa bao. Hivyo inawezekana kama tunaweza tukabahatika tena katika uandaaji kwa siku za usoni, kwa kweli tutawaarifu wenzetu wawe na timu za mabao zile, ili washindane kwenye bao ambalo alikuwa analipenda sana mwalimu. Ukisema bao unalijua hata kama ni kijana mdogo, lakini bao unasafiri na nyumba hapa nyumba imeliwa hapa nini, basi lile inaitwa bao. Solo akina mama usolo, ile inaitwa bao.
Ya, labda ungetuambia mzee, katika serikali yake kipindi hicho, labda kuna mambo gani aliyafanya kuhakikisha kwamba anakuza mchezo wa mpira?
Wakati wa mwalimu mpira ulikuwa unaanzia shuleni, shule zote. Aliporithi tu madaraka kuchukua yale kama rais wetu mwaka 1961 shuleni kwa kipindi kile kuna michezo ya PE, mipira ipo kwenye shule za msingi zile za darasa la kwanza mpaka la nne, la tano mpaka la nane. Kulikuwa na vitu hivyo vya michezo vipo pale, sio vya kuhangaika. Naona bwana. Kwa hiyo alisapoti vitu hivyo viwepo na viendelee.